Isaya 48.
Isaya 48. Haya, tokeni katika Babeli,
Tokeni katika Babeli,
kimbieni kutoka kwa Wakaldayo.
Tokeni katika kwa Wakaldayo wasioamini.
Hubirini kwa sauti ya kuimba,
Hubirini kwa sauti ya kuimba,
tangazeni haya,
tangazeni haya. Sema tangazeni haya. Ndio inatakiwa tangazwe ndani ya moyo wako, sawa eh? Tutapokwenda kusimama, eh?
Yatamkeni mpaka mwisho wa dunia, semeni.
Yatakeni mpaka mwisho wa nini? Hata kama jana ulitangaza, leo tangaza. Sema amina. Hata kama juzi ulisema Mungu anaweza, leo usikate tamaa kwa sababu ya kwazo iliyofanyika jana. Na leo endelea kukiri ya kwamba Mungu anaweza. Sema amina.
Amen.
Nataka tusimame. Maombi ya leo ni kukiri ya kwamba mwamba unakwenda kutoa maji. Wangapi wako tayari kukiri?
Amen.
Sema amina. Yaani tunataka tukiri. Maombi ya leo ni kukiri. Mwamba unakwenda kutoa nini? Sauti. Mwamba unakwenda kutoa Bado sijasikia.
maji.
Mwamba unakwenda kutoa Bado tena.
maji.
Mwamba unakwenda kutoa Mahali ambapo ulikuwa huoni habari ya uzima, lakini leo tukiri habari ya uzima, utoke mahali hapa ule ugumu hapo hapo katokea habari ya uzima, na uzima ukufikie wewe mahali ulipo.
maji.
Sema amina.
Amina, amina, amina.
Mwamba ukatoe Sauti, mwamba ukatoe
maji. maji.
Amina. Umebomoa kwa miaka mingi, kwa muda mwingi, inawezekana pamekuwa pagumu.
Ndio.
Na uwezekano umetumia akili zako kubomoa mwamba, kila unachokifanya kinakuwa kigumu.
Ndio.
Lakini kwa sauti ya Mungu leo ugonge mara mbili mara tatu, mwamba ukatoe maji.
Amina, amina, amina.
Sijui unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amina, amina.
Mwamba ukatoe
maji.
Haleluya.
Amina.
Unajua mimi namwamini Mungu sana.
Amen.
Miriam yuko wapi? Uko hapa au haujaja? Hata sauti ya Mungu inaniambia njoo. Mume wako yuko hapa? Yuko wapi? Njoo hapa, njoo. Njoo mheshimiwa, njoo, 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 njoo. Njoo. Kidogo roho zikuchukue, na alikuwa ameshaandaa jeneza wakuue baba. Ila kwa sababu mmekumbuka, nilikuwa Dodoma. Nikaona vitu vya ajabu sana. Mimi ndo nikapiga simu, kumbe yuko hali mbaya mheshimiwa huyu. Lakini nikawaelekeza na nikawapa maelekezo. Kasema bebeni, bahati nzuri baba alisema nakufa, nipelekeni madhabahuni. Na alipofika hapa Mungu akasema, maadamu ametanguliza kipaumbele kwenye kinywa chake kunililia mimi, hatakufa bali ataishi. Sema sitakufa bali nitaishi, niyaone matunda ya watoto wangu. Pokea! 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 Sema sitakufa bali nitaishi, niyaone matunda ya watoto wangu, nione baraka za Bwana, nione mafuta ya Bwana. E Bwana, nikirimie neema. Mimi nitavuka katikati ya miezi, hata kama kuna wanadamu wao wanakiri ndani ya miezi hii ya kwamba ni miezi ya mauti, ni miezi ya kifo, ila mimi niko mbele zako, sitakufa bali nitaishi, nizione baraka zako mpaka kwa mapenzi yako. Amen.